Hey, sasa tuje kwa Ankoti. Ankoti akaona mtesi wake kakosea kidogo tu. Ile nguo kiukweli kwenye suruali ya ndani sikupenda ilivyokuwa imemkaa Niffer. Mimi kuvaa vile Niffer, mimi nampongeza ni 10 over 10. Msiweze kujifanya usijui nguo za msiba, usiweze kujifanya usijui oh, rangi ya msiba, sijui nguo sijui ya bungeni. Hapana, casual wear inavaliwa kwenye event yoyote ile. Alitaka avae kama bibi harusi au alitaka avae kama nani? Eh? Ankoti atuambie alitaka Niffer avae vipi? Avae kama bibi harusi au alitaka ndo gauni wa kumwaga? Anatembea sasa, anaingia, anashikiwa mpaka gauni nyuma. Ah, Niffer amefanya vile simple and classic, inatosha. Amefanya kwa uwezo wake. Jamani, unapotaka mambo makubwa na yenyewe yanahitaji pesa, hakuna vya bure. Kingine kwa Niffer, hivi nimeiona Millardayo pale tu eh. Sijaona Global, sijaona Wasafi. Nafuatilia peji ya Wasafi jamani, hata waposti kwamba Niffer kazindua, mbona walialikwa hawajaenda? Nakwambia tumejikuta Karima story peke yetu pale, tuko sijui na Rickmedia. Millardayo akaja kuja baadaye, nikasema jamani, mtoto kazi anayo. Yani sijui kuna watu wampendi, sijui yeye ndo hajafanya organization vizuri, kwa sababu media nilishawaambia kama kawaida watesi haifiki pale kama haijapewa hela kwenye uzinduzi wote wa biashara. Unafanya biashara ni lazima ualike media, uipange mapema na uipe chake mapema, au umkubaliane kabisa kwamba wewe ukija, mimi ukimaliza event yangu nakupa 200,000, 300,000. Sasa kama hutafanya hivyo, my dear friend, utajikuta unatengwa na kila kona. Yani ukija kwenye watu huku Niffer wamemtenga, ukienda kwenye media huku media zimewatenga. Jamani, kama sisi sio watatu kwenda, inamaanisha jana ilikuwa event ya Miss ndio itrend kuliko tukio la Niffer. Kwa hiyo kwenye uzinduzi wowote mtesi, kwanza angalia tarehe unayoweka ina jambo gani kabla hujapanga tarehe ya mambo yako. Kwa sababu Niffer, ningekuwa ni mimi nimegundua tarehe ile ina jambo, ningerusha. Thank you Boscan, thank you so much. Ningerusha event. Yani ningeairisha kama ningejua hiyo siku ya jana kuna event nyingine, kwa sababu jana nilichokuwa nategemea ni kuona event ya Niffer ime take over. Yani ilikuwa inatakiwa i take over event ya Niffer peke yake. Ukiingia kwenye peji za umbea zote wakute Samiri, Niffer, sijui unamkuta Justin Makabe, sijui unakuta nani. Yani iwe event ya Niffer. Lakini kutokana na kulikuwa kuna event nyingine, alafu event nyingine ilikuja na ubunifu wa aina kubwa mno, ndo maana ikamfunika. So Niffer alifanya kawaida tu, watu wamekuja anaingia. Pana. Yani ukitaka kufanya event vile ushagaramika, tafuta vichokochoko, tafuta vitu ambavyo vitaenda kutrendisha event yako ili uweze kuchuana. Angalia wenzake Mamisi, toka lini Mamisi Tanzania wameingia na staili hile kwa ajili ya kuenda kwenye shindano la umisi? Hakuna. Mamisi wametafuta ubunifu, ni staili gani tuingie nazo ili tu take over kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hivyo unavyotakiwa hata kwa wewe mtesi. Ndio maana nawaambia Niffer aliichukulia kawaida, japo ame